Okay bana, baada ya kukaa nje kwa kulishangaa lile duka, Bibi Fei aliamua kuingia ndani. Kitendo cha kuingia ndani tu, Bibi Fei alianza kumpokea kwa madongo, akimwambia kwamba hivi, wanasema kwamba ili kuweza kukushinda wewe ni kukuwa na mdogo wako. Hatimaye nimeweza kuwa na mdogo wako na hatimaye hatuweza kupigana, ila shogangu nishukuru na kunisifia kwa sauti ili kila mtu aweze kusikia sifa zangu na juhudi zangu. Ambia usijali, kwa leo nitakusifia kama utakavyo, ila najua kwamba hutoweza kuwa salama. Nitahakikisha usiku huu wale utajutia katika maisha yako. Kaambia usijali, mimi nipo tayari. Lakini sasa huko nje bana, mchizi Jawadi naye alikuwa anaingia. Jawadi kufika tu pale naye alishiwa pause baada ya kuona bango kubwa la store au duka la Bibi Fei, huku akiishiwa na pause akaamua kuingia ndani. Sasa Bibi Fei na Alya wakaamua sasa bana, hongera sana shogangu kwa kuweza kufungua duka lako. Huko nako mchizi Jawadi akawa anakuja, huyu Basili akasema nani kampa mwaliko huyu? Ila sasa mama yake na Jawadi akamwambia tafadhali Jawadi usiingilie ugomvi, tafadhali mwanangu achana. Ila Jawadi hakutaka kumsikiza mama yake, akamfuata bibie Alya na kumshika mkono. Kitendo cha kumshika tu mkono, bibie Fei alishiwa na pose, yani hasira ilimpanda huku akimwangalia mshikaji Jawadi. Jawadi akamwambia hatimaye sasa nimeweza kuamini yale yote niliyosikia. Hakuongea zaidi, akazidi kumtazama yule bibie Fei na kisha naye Ali akamtazama bibie Fei. Baada ya kumaliza kutazama na bibie Fei huku roho au uso kwa umemshuka, aliamua sasa kuangalia tu wale washikaji wawili Jawadi pamoja na Ali wakitoka nje. Kitendo cha kutoka tu nje, basi vita ikaanza kwa hawa wawili. Akamwambia sasa umeona we, mbona nataka kuleta shida hapa mbele ya watu tayari? Keleza nini hadi hapa barabarani? Tafadhali naomba ukae kimya, kuwa mpole. Sasa bibi Ali akasema sikiliza, wewe ndio ulimkaribisha huyu mwanamke katika maisha yetu. Umeona sasa anaamua sasa kutudhihaki na kutufanyia matusi mbele ya watu wote. Unategemea mimi nitaweka wapi? Kaamua sasa kumchukua mdogo wangu basi na kumfanya mume wake. Hivyo nadhani nitaweza kuelewa nini? Jawadi akamwambia tafadhali, Ali nakuelewa unachomaanisha, tafadhali basi kuwa mpole, kuwa muelewa. Akamwambia hapana, mimi siko tayari kuelewa unachotaka kumaanisha. Kwanza nishachoka kukaa hapa, acha niondoke zangu. Bibia akapanda kwenye gari lake na kusepa, huku Jawadi akibaki tu kumwangalia yule bibia huku akiondoka. Lakini Ali Fei huku ndani alikuwa anatazama ule mchezo mzima, huku mdogo yake au shoga yake akifuata, anamwambia vipi shoga yangu, kuna nini? Kwani ni kwema au wamesema nini kibaya? Mbona umekaa kinyonge? Nimesikia maongezi yenu vizuri tu. Tafadhali shoga yangu, hebu achana. Huku bibi Fei akimwona mwangalia tu, anamwambia hamna chochote, wewe kuwa mpole tu. Kwani leo wanataka kuniaibisha, lakini naamini wameshindwa. Anambia kama wameshindwa basi hamna noma. Basi wewe kuwa tu mstaarabu, kuwa mwelewa. Focus katika biashara yako tafadhali shogangu. Usiruhusu watu wakuharibie biashara yako.